Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mimi kwa majina naitwa Peter Nyaboye, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania TAHLISO, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Leo katika mkoa wa Mwanza ni historia inaandikwa. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa katika mkutano wa vyuo vya elimu ya juu nchini alitoa maelekezo vyuo vya elimu ya juu tuanzishe madawati yatakayohusisha kutatua changamoto za kijamii. Kwenye vyuo mbalimbali hapa Tanzania kuna changamoto sana za masuala ya sexual harassment. Kwa leo chuo cha SAUT kinakuwa ni chuo cha kwanza hapa Tanzania na mkoani kwako kutekeleza maelekezo ya serikali. Naomba tupigeni makofi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa karibu sana na wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu katika utekelezaji wa kuhakikisha kabisa kwamba changamoto za wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu zinatatuliwa kwa wakati. Na sisi kama jumuiya ya wanafunzi, taasisi ambayo inatetea maslahi ya wanafunzi katika taifa hili, tuko bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuhakikisha tunatatua changamoto hizi za wanafunzi. Na leo tunaandika historia hapa Tanzania kuwa na dawati maalum litakalokuwa linahusisha kutatua hizi changamoto kwa wakati. Imani yetu ni kwamba chuo cha SAUT kitakuwa mfano katika vyuo vya elimu ya juu kote nchini. Na hii naomba nichukue nafasi hii kuwaomba vyuo vyote hapa nchini kuhakikisha tunatekeleza maelekezo haya ya serikali, na hii ni ishara ya kuwa tunawapa fursa wanafunzi kuwasilisha changamoto zao kwenye dawati hili bila kuwa na kigugumizi na bila kuwa na bureaucracy zozote.
Kwa niaba ya Jumuiya ya SAUT, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha sana kujumuika nasi katika ufunguzi wa dawati hili adhimu, kutokana na kwamba litasogeza hudumu muhimu ya kuzikabili na kuzitatua changamoto zetu za kijamii katika mtagusano wetu hapa SAUT kwa haki na uwazi zaidi, hasa ikizingatiwa kuwa SAUT ni jumuiya yenye mtagusano mkubwa wa matabaka mbalimbali ya watu ambayo kamwe hayawezi kuishi pasi mwingiliano wa haki baina ya mtu na mtu, mtu na jamii, au mtu, watu na taasisi husika. Kwa kuwa jumuiya ya SAUT ina mtagusano mkubwa sana wa kijamii na wenye utabakisho mkubwa kijinsia, mfano wanawake na wanaume, lakini pia kihadhi, mfano wanafunzi, wahadhiri, watumishi katika ofisi za utawala wa chuo, watoa huduma za kimazingira, ulinzi na chakula, taasisi mbalimbali za kijamii zilizomo ndani ya SAUT, kwa mfano CRDB, Eco Water na Jumeme, ni vigumu sana kuzikwepa kwa kiwango chote changamoto mbalimbali za kijamii, mfano watu kunyimwa haki ya kusikilizwa, unyanyasaji wa kijinsia, changamoto za mikopo ya wanafunzi, migogoro na migongano anuwai baina ya wanajamii, matatizo ya kitaaluma ya wanafunzi na masuala mtambuka mbalimbali yanayoweza kuwakabili wanajamii wa SAUT. Kwa kuliona hilo na kwa kutambua kuwa hapana hadi sasa chombo maalum chenye jukumu la kushughulikia changamoto hizo, utawala wa chuo umekaa na kutafakari kwa kina namna nzuri ya kukabiliana na changamoto zinazowakumba wanajumuiya ya SAUT kabla hazijawaathiri kwa kiwango kikubwa. Tumefikia uamuzi wa kuanzisha dawati hili.
Kwa majina naitwa Elian Rodrick, ni rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Leo hapa kama ambavyo mmeshuhudia, chuo kama chuo tumezindua dawati maalum litakalosaidia kushughulika na changamoto za kijinsia ndani ya wanafunzi. Dawati hili limekuja wakati mwafaka, sio tu kwamba linatekeleza maagizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tulipokuwa kwenye kikao cha jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini, lakini Pia ni dawati ambalo linalenga kusaidia wanafunzi mwenye shida na changamoto za kijinsia, unyanyasaji, uonevu, mtu ambaye anatumia cheo chake vibaya, wapate sehemu ya kwenda kutoa mashauri yao na kusikilizwa. Dawati hili ni dawati muhimu na limekuja kipindi mwafaka ambalo litakwenda kuwasaidia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino katika namna ambayo wanafunzi wataendeleza utu wao na heshima yao itaendelea kuheshimiwa, na kila yoyote ambaye anawanyanyasa, unyanyasaji wa kingono, unyanyasaji wa kimwili, ile physical harassment, na mtu yoyote anayejaribu kutumia nafasi yake kuwakwamisha wanafunzi hawa, basi dawati hili limeanzishwa kwa ajili maalum hiyo.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.